Tuko katika kaunti ya Nakuru na moja kwa moja bila kupoteza muda niruhusu niweze kuwahusisha tu baadhi ya wakazi katika jiji hili waweze kuniambia pengine tu hatma ya vyama vya kisiasa hapa nchini ni gani. Nikianza na wewe, ukianza kwa kujitambulisha, pengine utuelezee vyama vya kisiasa hapa nchini kufikia sasa kwa wakati huu viko na ushawishi wa kutosha?
Majina yangu naitwa Reverend Albert Kaisha wa kanisa la African Divine Church in charge of Nakuru County. Swali nzuri kuhusu vyama na kama vina ushawishi. Pale mwanzo vyama vilikuwa na ushawishi mwingi, lakini huenda kufikia saa hii vimeanza kupoteza umaarufu kutokana na hata vyama vingine kuibuka. Mtu akifukuzwa anatengeza chama chake, imekuwa ni kama matatu. Sasa imekuwa ni kana kwamba hata ukienda safari hauchagui, umeshakatiwa tikiti, wewe unapata tu gari iko tayari, unafanya nini? Hazina ushawishi ambao zilikuwa hapo, kama pale hapo, nyuma. Kwa hivyo wakati huu watu wataangalia sana vyama, wanaangalia tabia ya mtu na kazi ambao wamefanya.
Pengine tukielekea uchaguzi mkuu mwaka 2027, tutarajie nini kuhusiana na vyama vya kisiasa hapa nchini?
Matarajio itakuwa ni kwamba sasa ili wauze vyama vyao itabidi kwanza watumie pesa mingi, rasilimali mingi sana, na hapo ndio penye tuna fail kwa sababu watauza vyama na waingize watu kutokana na msukumo wake ya vile ame invest kwa chama, na mwishowe huu mtu akiingia pale hatafanyia watu kazi, atakuwa anataka kurevenge ama kurudisha pesa zake. Kwa hivyo vyama vimekosa ushawishi, not unless warudi chini warekebishe vile ile tabia yao na wafanye vyama viwe safi. Ni kama tu kwa matatu, wakati unaenda molo, safari yoyote unaenda kwa matatu, unachagua matatu ambayo unafanya nini, unaenda nayo. Kama ni safi unatamani kuingia, lakini wakati mwingine kukinyesha unajipata umeingia kwa matatu yoyote tu, maana umechaguliwa na inaleta shida.
Asante sana. Pengine nikiungana na mwingine, kwa maoni yako, kama tukizungumzia tu kama chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa kimekuwa na ushawishi mkubwa na imekuwa ni kuwa ukiweza kupata tiketi na chama cha ODM una uhakika kuwa katika uchaguzi utakuwa unashinda uchaguzi ule. Pengine katika chaguzi za mwaka 2027 tuenda tukashuhudia kitu kama hicho au mambo yamebadilika?
ODM imekuwa very weak kwa ground na hata national wide. Ninasikia chair leader akisema sijui wako na wabunge 100, huyo chairman wa ODM. Wabunge wenyewe mimi nikifanya statistics zangu sijui wabunge hao wa ODM 100 sijui mahali wako. Alafu mimi naitwa Cleopas Sisiao, mambo ya nia political parties Nakuru County. As we speak, hata gari ya political party ndio ile moja mimi naona inapita pande lingine. As we speak, tuko na chama ya DCP Nakuru, tuko na chama ya UDA, tuko na chama ya Jubilee na tuko na chama ya Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, ila alikuwa MP wa Bahati. Tuko na chama nyingine ya Bwana Godfrey Kanoti ile ya inaitwa DNA, tuko na chama ya Bwana Khalwale. Hii vyama yote inaundwa kwa sababu ya kukosa ile internal democracy katika chama. Unapata chama inafanya nini na favor candidate fulani. Sasa mtu anafanya nani option yenye inabaki ni yule mtu ambaye amekandamizwa kwa nomination, anaenda na form chama yake ya political party. So hii mambo ya nia political parties tuwapee nafasi by next year mwezi wa tisa zote zitakuwa zimeisha, kwa sababu the purpose of political party is to grab power.
Pengine katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 Wakenya watakuwa wanafanya uchaguzi kutokana na uamuzi ama kutokana na vyama ambavyo mwanasiasa yuko ndani, au watakuwa wanamchagua mwanasiasa kutokana na maadili yake?
Especially Nakuru County watu watachaguana kulingana na maadili ya mtu, and that's why yule mtu ambaye hatafanya naye hatatengeneza ground yake na kutengeneza uhusiano na watu, ategemea mambo ya political party, atakuja kuinua mkono ama na political party leader ama party leader wa political party atakuwa amepotea. Kwa hivyo wale watu wanataka kutafuta viti hapa wafanye juhudi za kutosha za kukutana na watu, watengeneze uhusiano mzuri na watu ili waweze kupata nafasi ya kufanya nia kuchaguliwa.
Asante sana Joash, ndio baadhi ya maoni ya wakazi katika jiji hili. Kikubwa zaidi wanachokisema ni kuwa idadi kubwa ya vyama vya kisiasa hapa nchini vimepoteza umaarufu na huenda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 Wakenya wakafanya Kufanya uchaguzi ule na kuweza kufanya maamuzi yao kutokana na maadili ya mtu binafsi, bali si kutokana na chama cha kisiasa ambacho mwanasiasa yule yuko ndani yacho. Kutoka katika jiji hili sina la ziada, kwako Joash.
Naam, shukran sana Mike Chalo kwa tathmini hiyo ukizungumza na baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, ndo mjadala ambao tunauendeleza. Nitakuwa nasoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga kuhusiana na mjadala huu. Hisia zako ni zipi kuhusu hizi siasa za vyama? Na ndiposa tumekuuliza, je, vyama vya kisiasa vina ushawishi mkubwa hasa wakati huu vijana wamezamia mjadala